Asante ndugu mtazamaji wa kipindi bora kabisa cha afya. Si mwingine ni mimi Tabibu Piela Isa kutoka Piela Health Clinic yenye makazi yake Chanika, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Mezani kwangu leo hapa kuna vitu ambavyo si vigeni sana machoni mwako, lakini pia ni vigeni vitakuwa masikioni mwako juu ya kile ambacho kinachosumbua watu. Si kigeni sana machoni mwako, lakini ni kigeni masikioni mwako juu ya tiba yake. Ndugu yangu, najua watu wengi sana wanasumbuliwa na maradhi haya, lakini leo hii kama utanisikiliza kwa umakini wa dawa hii Mwenyezi Mungu aloigea, unaenda kupona tatizo lako. Hii ni chunga, tunaifahamu watu wengi sana, tunaitumia kwa kula majani yake, tunakamua, tunaunga na nazi, tunakula, lakini pia ni dawa. Napozungumza chunga, nadhani tuko tumeifahamu kwa wale watu wa Ruguru ama watu tu wa pwani pwani, tuko tunaifahamu vizuri sana. Na maua yake yanakuwa ni kama ya njano njano, mifano hii kama unavyoiona. Hii ni chunga, hii ni juisi ya chunga, na huu unauona hapa ni unga wa chunga. Tiba yake ni nini? Tiba yake, kila mwenye kusumbuliwa na pumu ambayo kitaalamu wanaita asma, ukitumia vizuri dawa hii unaenda kupona ndugu yangu. Niamini mimi, nikubali mimi, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu aloipa uwezo dawa hii, amini kabisa unaenda kupona kwa wale wenye kusumbuliwa na matatizo haya. Pumu sio kitu kizuri, ni nzuri kuitaja na ni nzuri kuisikia kwa mwenzako, sio kwa yule mwenye kusumbuliwa. Watu wengi sana wameshakuwa addicted mpaka wanatembea na vimashine, inapowabana mara nyingi sana hutumbukiza na kukibinya, ndio wanapata afueni. Lakini mpaka lini? Mwenyezi Mungu hakukuacha nyuma. Mwenyezi Mungu anatupenda waja wake, ametupa elimu na ametugea mmea ili tuutumie tuweze kukaa sawa. Lakini unaweza ukashangaa, je, hivi vitu vitatu vimepatikana patikana vipi? Chunga hii unapotaka kujitibu maradhi haya ya pumu ama kwa lugha ya kigeni asma, hii chunga unaigawanya mara mbili katika matumizi. Unaichuma kwanza chunga, unaichambua kama unataka kupika mboga. Fungu la kwanza unaliunguza, unatafuta chungu kizuri. Nadhani vyungu tunavifahamu ambavyo kwa kule kwetu Moshi kule kwa wale watu wa Moshi tunatumia sana kama kupikia makande makande. Unayaunguza yale majani, unachukua unaweka, unakoka moto vizuri, unakinjika bila kuweka maji. Kile chungu kitapata moto kabisa. Kishapata moto, yale majani yatapata moto, mwisho wa siku yataungua, yatageuka kuwa usira, bi maana yatageuka kupata unga kama huu. Baada ya yale majani kuungua yale, utayachukua, utayaponda vizuri, utayachuja, utayachekecha, utapata unga wa design kama huu unauona. Huu unga umetokana na chunga. Nyinginewe muundo ni ule ule au taratibu ni ule ule. Unaichambua. Ukishachambua inategemea unataka lita ngapi. Unachemsha. Supu yake ndo kama hii unaiona. Hii ni juisi ya chunga, imetokana na chunga. Baada ya kupata hivi vitu viwili, hizi ndio tiba sasa. Matumizi yake kwa wewe ambaye mwenye pumu, matumizi yake unapotaka kula chakula chochote kile katika mboga, hakikisha chumvi ya ile mboga iwe ndogo, na kama kuna ndimu nyingi au mtumiaji mzuri wa ndimu, punguza kidogo ndimu ili hii inapoingia uisikie. Unga utauchukua utaunga katika mboga. Kama vile unaongeza chumvi, uwezo usiungie ikiwa inachemka, Inapokuwa chini pale unapokula ndio unaochukua unga wako unaungia katika mboga, unachanganya vizuri na kijiko, kisha unaanza kupata chakula. Baada ya kula pale, unaweza ukajisikia kiu cha maji. Hautakiwi kunywa maji ya kawaida. Unachukua juisi yako ile ulioiandaa unakunywa hata fundo mbili au tatu. Ni chungu lakini haina madhara. Unakunywa hata fundo tatu, kisha unatulia, unaendelea na chakula. Baada ya hapo kumaliza chakula, unakaa kama nusu saa, unakunywa maji ya kawaida. Utaratibu unakuwa ni huo. Unapotaka kula chakula muda wowote, unaanza katika ile mboga, unatangulisha unga, unaungia chini, sio wakati mboga inachemka, chini unaungia unga. Maandalizi yake ni kama hayo. Ukiyafuatilia vizuri kwa umakini, amini, kwa wewe mwenye kusumbuliwa na matatizo hayo umeenda kupona. Lakini unaweza kuja katika kliniki zetu kwamba ukasema, sasa mimi nitapata wapi chunga, matayarisho yake, chungu nitakipata wapi, vipi? Sio mzoefu. Ukifika katika kliniki zetu, hivi vitu vipo vishaandaliwa kwa wingi sana. Unaweza ukasema sasa, tabibu, unaweza nikampata vipi? Unaweza ukanipigia kwa namba za simu zifuatazo: 0658 77 95 40. Narudia tena namba hiyo 0658 77 95 40 au 0769 60 45 06. Nakusihi penda sana kutufuatilia Global TV. Hapa utapata kila aina ya matibabu. Hatuna mchezo mchezo. Global TV. Unakaribishwa sana. Asante kwa kunisikiliza.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.